Hello Tanzania, hello Afrika Mashariki, nikimaanisha Kenya, Burundi, Rwanda, Tanzania, bila kusahau UG kwa maana Uganda kule kwa kina Maria Rosa wa Eddie Kenzo. Shout out kwenu mamena, nakubali sana wanangu. So langu jina ni Tera Mafundi, ukipenda Mr. Fundi, fundi mwenye maujanja yake hapa town, nikikuletea stori za kijanja na mjanja wako kabisa town hapa uwezi, na stori zenyewe huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote isipokuwa hapa hapa NTV Media ndani ya pindi la kijanja ya Kunja 5. So tusikuchoshe, usituchoke. Kwa niaba ni kuombe uendelee kuwa nasi hadi tamati ya kipindi hiki, na kazi yangu mimi ni kukunjia stori tano kutoka kwa mgeni nitakayekuwa naye na kisha kuzikunjua kwako wewe unayenifuatilia hapa. Ninachotaka ukijue kutoka kwangu ni kwamba nakupenda na kukuthamini kinoma noma. So leo na mgeni hapa, utajua ni nani na anahusika na nini. Usiache kutufuatilia. Hala hivyo. Pindi la kijanja la Kunja 5. Leo tuna story na mgeni wetu hapa. Tunataka tuanze kwanza na story zetu. Kati ya zile story zetu tano, tunaanza na ya kwanza ambayo inatuambia wewe ni nani?
Naitwa Mr Oversize. Mr Oversize kwanza ni brand fashion, alafu vile vile ni music rapper. Yeah.
Mr Oversize, unahusika na nini wewe?
Mimi ni msanii, nafanya muziki wa hip hop na nje ya muziki wa hip hop vile vile ni mjasiriamali mdogo mdogo ambao ndo kazi ambayo inaniingizia 100 100 200. Yeah.
Wewe ni mwana hip hop. Tunataka tujue hip hop unaifanya wewe ni ipi? Yaani kazi, tuambie kazi ya kwanza kuifanya na tujue kuna kazi nyingine nyuma ambayo umeshafanya au hii ndo ya kwanza na video mpya. Tunataka tujue video mpya imefanywa kwa nani. Tueleze tujue.
Zipo nyingi lakini nilizofanya kazi zipo nyingi ambazo tunazungumzia ni audio, lakini video ipo moja ambayo ni kiboko yao imeshutiwa kwenye brand kubwa ya Hanscana. Yeah.
Hivyo kama ulivyosikia, mikono ya Hanscana imehusika kwenye ngoma safi, ngoma ya Mnyamwezi Oversize. Sasa tuingie swali la pili, linatuambia nje ya fani, Mr Oversize, nje ya sanaa unaoifanya ya music hip hop, tunajua unafanya hip hop na umetuambia una kazi mpya ambayo umetambulisha sasa ya video. Tuambie nje ya fani unahusika na nini? Kitu gani kinakufanya uweze kupush kazi yako ya sanaa ya mziki? Yaani kipato chako kingine kinatoka wapi? Kazi ambayo unaifanya nje ya
Kazi yangu kubwa ni ufundi seremala. Naposema fundi seremala ni mtu ambaye anaeleweka kwamba ni mimi huwa ninachonga milango, nachonga milango, nachonga maframe na mazungumzia mbao za asili. Hiyo ndo kazi yangu kubwa haswa haswa ambayo inaniingizia kipato changu cha kila siku.
ni fundi seremala. Tunajua ukiwa fundi seremala na kazi anaoifanya, na maana jamaa anahangaika, anapambana. Mjomba ni fighter Mnyamwezi. Hadi kufanya kazi na Hanscana kajipanga. Tuambie mapokeo ya kazi mpya uliofanya na Hanscana inaendaje mtaani?
Mazuri, mapokeo ni mazuri na yote kwa yote inahusiana na comment. Comment zimekuwa ni nyingi. Kwamba bwana da Mnyamwezi da bwana huyu jamaa anakuaje MTZ, yani wengi wamekuwa wakipokea kwa mshangao mkubwa sana, kwa sababu nafikiri yote kwa yote imetokana na kwamba wao mziki wao umekuwa ni muonekano wa aina moja. Kwa hiyo nafikiri muonekano wangu wa tofauti ndio umefanya wao na mapokezi makubwa sana kuhusiana na kazi nzima ya kiboko yao.
Kazi nzima ya kiboko yao. Hebu tuhamie upande wa pili. Mr Oversize, tunataka tujue ukweli wa jambo. Mr Oversize, tunataka tujue ukweli wa mavazi ambayo unayavaa. Mavazi yanaonekana kinyamwezi sana kama mwenyewe unavyoonekana mtaani Mnyamwezi. Mr Oversize hauna mfano. Mavazi unayapata wapi? Ukweli wa jambo wa mavazi yako, cheni shingoni, kiatu unachokivaa unavipata wapi? Size hizi zinapata wapi?
Ukweli haya mavazi yanatoka Unyamwezini. Haya mara nyingi yanatoka Unyamwezini, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi kule Unyamwezini kuna Wanyamwezi wangu ambao wao ni wabongo ambao wao wanaishi kule. Kwa hiyo nimekuwa nikidinalo mara kwa mara, wao wamekuwa wakinitumia hizi kazi.
Mjomba anatumiwa kutoka nje, kumbe kazi zake hazitoki hapa hapa. Kwa hiyo anachomaanisha anaweza akazunguka Kariakoo kakosa mavazi hayatoki hapa bana, au sio? Mr Oversize, kuna swali letu linatuambia tunataka utujibu kwa kifupi tu. Mr Oversize, kama Mr Oversize, tunataka tujue umeoa?
Yep.
Una mtoto?
Na watoto, sio mtoto.
Wa kwanza anaitwa nani na wa pili?
Okay, wa kwanza anaitwa Jackson, wa pili anaitwa Johnson, wa tatu anaitwa Junior, wa nne anaitwa Jordan.
Hongera kwa hilo. Mjomba ana watoto wanne. Kawekeza. Nataka tujue hao wanne ni mama mmoja ama?
Hao mama wao mmoja.
Mjomba anajielewa kinyama. Safi.
Mr Oversize ana watoto wanne, mama mmoja. Mr Oversize, tutaka tujue mtaani mapokeo yako nje ya hii ngoma mpya. Yaani wewe ukitokea tu mtaani, watu wanakupokeaje? Watu wakikuona tu, huyu Mnyamwezi vipi, cheki mavazi. Watu wanakupokeaje na changamoto gani ambazo unazipitia ukiwa mtaani?
Hawawezi kunizoea, hawawezi kunizoea. Nafikiri yote kwa yote sababu kubwa ni kwamba mimi huwaga sirudii. Yaani mimi huwa nina shine kila ninapotoka, leo nimeshine hivi, kesho vile, kesho kutwa vile, kesho siku inayofuata vile. Kwa hiyo hilo limefanya yani wao wamekuwa wanashindwa kunizoea. Kwa yote kwa yote comment zao nyingi wamekuwa wakisema da, huyu Mnyamwezi. Mwingine anasema na huyu jamaa huyu anaonekana sio mbongo. Kuna mwingine anasema na huyu jamaa anaonekana huyu kaishi sana mbele, sasa maisha yamemshinda mbele karudi bongo. Kuna wengine wanasema bana, huyu Mnyamwezi anaonekana huyu inaweza kawa huyu kwa kweli huyu tunapomtathmini huyu jamaa sio raia wa Tanzania. Sema tu hatujui ni nchi gani. Kuna mwingine anasema huyu jamaa bwana huyu da, huyu jamaa kwanza ni yani kiukweli kuna comment nyingi nyingi kuhusiana na swala zima la muonekano, lakini yote kwa yote nafikiri kinachofanya waamini kama mimi ni Mtanzania kwa sababu kwanza ndo kwanza naongea Kiswahili kama wao, sitembei lugha. Kwa hiyo hilo limenijengea umaarufu fulani ambao kiukweli mimi mwenyewe huwa nina enjoy sana ninapokutana na wengi ambao kwenye comment kitukotokea tu mwingine anakuambia eh bwana wewe kama 2PAC, mwingine bwana wewe kama DMX, eh bwana wewe kama 50 Cent, eh bwana wewe kama, yani asilimia kubwa wamekuwa wakinifananisha na watu wa Unyamwezini. Yeah, mimi mwenyewe nimekuwa nikijivunia sana kwa sababu ndio watu ambao kiukweli ndio role model wangu ambao mimi mwenyewe najivunia sana kufanana na wao.
E bwana, vizuri. Watu pembeni wanadai kwamba mwamba anafanana hadi na 2PAC. Wamefika mbali sana kumfananisha na Mnyamwezi mmoja hivi, ila kwa leo hatunaye. Sasa hii lazima ipelekee watu kumuuliza hivi. Tuachane sasa na maswali hayo. Najua kutakuwa na usumbufu kila kipita, kwa kuwa ni muonekano wake, watu watasema mjomba tunaomba picha na wewe, mjomba anaomba sijui nini na wewe. Au kutani na changamoto kama hizo, watu kutaka kupiga picha na wewe?
Hizo zipo nyingi, hizo zipo nyingi sana, hizo zinaeleweka kwa sababu wote ni Watanzania. Mtu akikuomba picha unajua kabisa huyo ndo mmoja wa followers wako, huwezi kumkataa. Nishapiga nao picha wengi, nishaenda Keko, nishaenda wapi, kila sehemu ninakutana na watu wamekuwa wakibroke, bwana Mnyamwezi haiwezekani, 1 2 3, mimi nakaa nao na share nao fresh kabisa.
E bwana, vizuri, mmemsikia mjomba hana kinyongo na mtu. Wewe hata sasa hivi ukisema bwana Mr Oversize picha, tunawaka hivyo. Sasa Mr Oversize, tuingie kipengele cha maswali na majibu kwa haraka haraka, kwa kifupi pia. Nataka unijibu kwa kifupi. Mr Oversize, umeoa?
Yep.
Una mtoto?
Na watoto sio mtoto.
Wa kwanza anaitwa nani na wa pili?
Okay, wa kwanza anaitwa Jackson, wa pili anaitwa Johnson, wa tatu anaitwa Junior, wa nne anaitwa Jordan.
Hongera kwa hilo. Mjomba ana watoto wanne. Kawekeza. Nataka tujue hao wanne ni mama mmoja ama?
Mamao mmoja.
Hongera tena. Jamaa, hongera tena sana. Watoto wanne, mama mmoja. Mr Oversize saizi ndo anaingia kwenye game. Anakomaa mjomba, anajipush. Swali lingine, Mr Oversize, kuna management hapa kubwa mjini. Kwa mfano tunaanza WCB na management nyingine kama King Music. Ungependa ipi kati ya hizo mbili? Ukiitwa bwana njoo hapa, unaenda faster kati ya hizo mbili, utaenda ipi?
Nimekwambia sina management. Ninaposema sina management siwezi kuchagua management. Ina maana mimi ninachoangalia hapo ni management gani ambayo inaweza kuniongoza. Kwa hiyo nikisema kwamba nichague, taonekana kama ni mkulima ambaye anachagua jembe. Mimi sina management, iweje nichague management? Management itakayokuja mimi niko tayari kufanya nao kazi. Yeah.
Jamaa anajiamini na kazi anaoifanya. Umeona eh? Basi tusiende mbali sana. Huyu Mr Oversize ana mengi ya kufanya, na mengi ya kufanya. Tunataka tujue pia kuna kazi mpya baada ya hiyo kiboko yao, kuna kazi mpya ambayo inakuja ameshaifanya au bado anaikaika sawa. Nataka tujue una kazi mpya mzee?
Kuna track sio moja. Baada ya kiboko yao kuna oversize, kuna mkwanja mezani, kuna no guarantee, kuna switch swaga, kuna vina oxygen. Hizo zinahitaji machupa zote hizo. Yeah.
Ana ngoma nyingi, hatujui utaanza na ipi. Ipi unawaambia mashabiki wako wakae tayari kwa kupokea ujio mpya Mr Oversize? Kati ya hizo tunataka tujue ambayo unafikiria kwamba hii ngoja nianze nayo hii itakuwa zaidi ya kiboko yao, au hii inaweza ikatembea kama kiboko yao mtaani.
Oversize ndio inayofuata.
Oversize. Ngoma Oversize inafuata. Mashabiki, watu wa hip hop, mkae tayari, mkae kupokea ujumbe mpya huu. Mr Oversize ndani ya hiyo ngoma kuna maneno gani kaongea, kuna maneno gani kuntu? Eh bwana, hivyo Mr Oversize, tuambie mitandaoni comment za watu, kuna watu wana tabia ukiposti kitu wanatukana wana nini.
Wewe ukikutana comment kama hizo unazichukuliaje wewe kama wewe Mnyamwezi?
Namshukuru Mungu, mimi kuhusiana na swala nilivyoanza kuposti mtandao wangu wa Instagram na Facebook, sijakutana na comment za matusi. Sema nimekutana na comment za kukatisha tamaa ambazo wengi, kila msanii kwenye hustling za hip hop kukatisha tamaa kupo, lakini wewe haijalishi, kwa sababu hata wao ambao wapo kwenye game mpaka sasa hivi washakatishwa tamaa sana, lakini mpaka mwisho wameona mafanikio. Kwa hiyo kuna comment za kukatisha tamaa ambazo sisi mara nyingi waga hatuzifuatilii sana na hatuzitumizi vichwa. Sisi tunaendelea kupigana. Kubwa tunaangalia wapi wengi ni wapi wanaokukatisha tamaa au wanaokupa moyo, lakini unakuta wengi ni wanaokupa moyo.
Yeye anaangalia na wanaompa moyo, wanaomkatisha tamaa anaweka chini afu anapita hivi. Bwana jamaa na msimamo, hayumbishwi na mtu anayemyumbisha mtandaoni. Hem tueleze mitandaoni unatumia jina gani ili watu waweze kukufuata, wajue Mr Oversize nikimhitaji mtandaoni nampata kwa jina fulani, watu wa kufollow kwa Instagram, YouTube channel pia tujue.
Tuanze na Instagram. Instagram unaandika Mr Oversize and then unakutana na link pale ya kwenye chupa langu la kiboko yao, ambao vile vile unaweza kaandika kwenye YouTube moja kwa moja kama huwezi kuja Insta, Mr Oversize featuring King Science, ambao utaikuta ile chupa moja kwa moja. Ukija kwenye Facebook na page yangu ambao unaandika Mr Oversize vile vile unanikuta kote.
Hivyo msiache kumfollow mjomba. Ingia Instagram, subscribe channel yake, comment na kushare pia, kumpa support mjomba. Mr Oversize, hebu tuhitimishe, unaambiaje mashabiki wako? Tuhitimishe kwanza kwa hili.
Mimi nawaambia mashabiki wangu ndio hivyo, wanifollow Instagram kama nilivyojielezea, and then chupa linalofuata ni baada ya kiboko yao kishaisha, ishatembea mtaani, kuna limit, ikishafikia sehemu fulani sasa tunaona kabisa kiboko yao inaanza kuchuja chuja, tunaachia oversize. Kwa hiyo akae mkao wa kula, baada ya kiboko yao kuna oversize. Tunaposema oversize tunamaanisha oversize kweli, siongei sana, lakini kuanzia chini mpaka juu tunasema oversize, oversize kweli. Kwa hiyo oversize ndo kazi ya pili itakayofuatia hivyo.
Oversize ni kazi ya pili itakayofuatia. Usikae mbali. Mr Oversize, hem tupe kwanza mistari michache tu kati ya ngoma ambayo imetoka hivi sasa inaitwa Kiboko Yao. Tumsikie Mr Oversize. Mstari hata miwili hivi ambayo mwenyewe anaikubali kati ya hiyo ngoma.
Okay. Ni yule yule oversize kiboko yao. Nipo town na washika kwenye selo zao. Kiboko yao kwenye movie ya DVD. Ndoto zangu ni kupush paka MTV. Muulize Suka au Yahaya, Mchomvu na Feti, watakufahamisha, takwambia kiboko yao. Wazusha na nishangaa, sina time nao. Mimi nafanya yangu kamwe sifanani nao, siendani nao, itikadi zangu na zao hivyo.
Mjomba hafanani nao, nakubali. Hafanani nao kweli, sio uongo. Hata wewe unamtazama unaona mjomba Mnyamwezi kinyama, sio kwamba anabahatisha. Na utakachokiona kakipiga leo usifikiri na kesho utamuona nacho hicho. Kaweka kabatini kachukua kipya. Huyu ni Mnyamwezi, akwambia ngoma kazi zake hizi zinatoka nje, hazitoki Bongo hapa. Bongo utatafuta utakosa. Mr Oversize. Jambo la mwisho. Mr Oversize, umetuambia kazi nje ya sanaa ambayo unaifanya, unafanya biashara biashara nini, unajishughulisha hivyo. Unajihusisha biashara na kazi yako ya sanaa, unavichanganya hivi vitu kwa wakati mmoja. Wewe ni mtu mmoja, hauna management. Unawezaje kuvimudu na kumaintain vitu viwili kwa wakati huu mmoja?
Ya, hilo ni swali zuri, hilo ni swali zuri, lakini mara nyingi nilikuwa nikitenga muda. Na muda ambao nikiamka asubuhi naenda mjengoni, kazini kwangu, nafanya na limit yangu na masaa yangu kadhaa pale, nitakuwepo pale ofisini and then naacha vijana wanaendelea, mimi naenda kwenye mambo yangu ya music.
Anajali muda. Mjomba anajali muda na anaenda na muda. Bwana, asante Mr Oversize, nikushukuru kwa mara nyingine tena nikikuhitaji.
One love sana.
Yes. Hivyo na ngoma mpya kitoka usisahau niguse wewe mdogo wangu, kazi tayari. Tunakuja hapa hapa NTV Media ndani ya pindi lako la kijanja la Kunja 5, au sio? Mr Oversize bwana, leo ni siku, kesho nayo ni siku.
Pamoja sana.
Kwa pamoja tunajiuliza, leo ni siku na kesho ni siku. Niambie wewe ukizijumlisha unapata nini? Majibu kwako. Hala.